Baada hapa ya kukunja hivi, na kama ninavyokuambia kwamba hakikisha tepu inaanza mwanzoni hapa. Kingine kinachokuchanganya, sio lazima upime hivi. Sawa, hata ukipima hivi. Sawa, lakini unahakikisha kwamba tepu yako imeanza mwanzo hapo wa nguo na inakuja kugota mwisho hapa. Sawa? Hiki nacho pia uweke akilini, maana unajisahau sahau mara kwa mara. Kitu kingine, ukishafanya hivyo una hii 1.5 unaigawa mara mbili. Kama nilivyokuambia kwenye ufundi hakuna ile kwamba nusu na robo. Hiyo hakuna. Kwenye ufundi kuna robo tatu. Kuna robo, kuna nusu, kuna robo tatu. Ukitoka robo tatu unakuja nchi moja. Sawa? Usije kama hilo ulikuwa umeongea kwamba nchi moja na nusu na robo. Hiyo haipo. Kuna nchi moja na robo tatu ambao ndio hii hapa. Sawa? Ukariri hivi vitu. Unaigawanisha hii hapa. Unaigawanisha hii. Kwa hiyo nchi moja na nusu ukigawa mara mbili inakupa robo tatu. Sawa, ambao ni pointi 7. Pointi 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7. Sawa? Baada hapo tunaanza kupima nini? Shingo. Shingo tunapima kuanzia hapa. Kuanzia hapa kuja hapa. Aidha unaweza ukaanza robo, unaweza ukapima kuanzia nchi 3 au nchi 2.5, inategemeana. Sawa? Kwa hiyo kutoka hapa kuja hapa ukiweka labda mfano tuweke nchi 2.5. Sawa? Unapima upande huu hapa nchi ngapi? Nchi 3. Sawa? Kwa hiyo tukitoka hapa tukisema kwamba hapa tunapima nchi 3 hii hapa. Kwa hiyo huku tutashuka nchi 3.5. Kwa hiyo inaenda inazidiana zidiana nusu inchi nusu inchi nusu inchi. Kwa hiyo hapa ikiwa nchi 4 hapo ujue ni nchi 3.5. Sawa? Hapa ikiwa nchi 5 ujue hapa ni nchi, hapa ikiwa nchi 5 hapa ni nchi 4.5. Kuna swali? Hamna swali. Haya. Kwa hiyo vipimo vyetu ni tunapima nchi 2.5, hapa tunaweka nchi 2, nchi 3 sorry. Sawa? Tumepima nini? Hii ni nini?
Shingo.
Hii ni shingo. Kwa hiyo unatoka hapo tunapima nini? Tunapima bega. Sawa? Tunapopima bega tunaanzia hapa mwanzo tena. Sijui umeona? Unatakiwa umulike vizuri ili kufika nyumbani ufuatilie vizuri. Tunaanzia hapa mwanzo, bega letu ni 10 na ngapi?
6.
16. Tuweke 16 maana kipindi kile tuliweka 16.5 kidogo niliona ilishuka chini. 16. Sawa? 16 gawa mara mbili 8.
8.
Hii hapa. Tunazidisha kidogo kwa niaba ya nyongeza ile ya kushonea, tunaweka nusu hapo.
Shonea.
Sawa? Hapa ingekuwa kwamba ile shati itavaliwa na mwanaume tungeshuka hapa nchi moja kamili. Sawa? Sijui video inaangalia vizuri, unarekodi vizuri? Unarekodi vizuri? Sawa. Kwa vile ingekuwa inavaliwa na mwanaume tungeshuka hapa moja kamili. Lakini kwa vile ni ya mwanamke tunashuka nusu nchi. Kwa sababu gani? Bega la mwanamke alijalala kama la mwanaume. Kwa vile mwanaume limelala tungeshusha hivi. Lakini kwa vile la mwanamke alijalala tunashusha tu kadogo tu ambako ni nusu. Sawa? Baada ya hapo tunapima kwapa. Nilikwambia kwapa mwanzoni lazima liwe nchi 7. Kwa hiyo nchi 7 tunaanzia hapa, hapa hadi hapa. Kwapa letu nchi 7 hapa. Sawa? Tukishapima hapo nchi 7 tunapima nini? Kabla kwanza ya kupima, unawezekana kuwa usiende unasahau, unaenda unaweka zile nini alama tunakopita. Yaani unaenda unachora kabisa tunakopita. Sawa? Aha, baada ya hapo unapima kifua. Kifua chetu ni 40 na ngapi? Kifua chetu ni 42. 42 tukigawa mara mbili, 42 tukigawa mara mbili
21.
21. 21 gawa mara mbili 10.5. Kwa hiyo sasa tunapimaje 10.5? Hii 10.5 hatuipimii huku mwanzoni kama kawaida. Tunagawanya tena ile nini? Ile 1.5 tunaigawa tena mara mbili. Hii hapa. Sawa? Kwa hiyo tunaanza kupima hapa ambao ni 10.5. Sawa? 10.5 tunapima sasa, tunaangalia Kwenye kifua chetu tunapimia kwenye kifua chetu, sawa? Tunapimia kwenye kifua chetu hapa. Tunaanza hapa kuja hapa, ambao ni 10.5, sawa? Hii 10.5 tunaweza tukaongeza hata nusu inchi nyingine au hata robo tatu. Au unaweza ukaweka hata inchi moja nzima, kwa sababu tutapunguza baadaye tena, tutaenda tuna shepu. Kwa hiyo kwenye kushepu tutapunguza. Kwa hiyo tunaweka inchi moja nzima, sawa? Ehe. Tukishaweka inchi moja nzima tayari tumepisha pima kifua, sawa? Kinachofuata ni nini sasa? Kinachofuata hapa ni kushusha nini? Ni kushusha ili kwa hapa. Tunalishusha hapa chini kwa hapa kwenye kifua, alafu tunatoka hapa, ndio ilipoishia, tunakunja hivi. Hapa nikwambia unakunja kiduara. Na ya nikupe wazo lingine ili uwe unakunja vizuri. Unaona kama umeshapima hapa ni 7. Kwa hiyo unaweza kugawa 7 mara mbili ambayo ni ngapi? Ni 3.5. Kwa hiyo sasa hichi kiduara chako kinaanzia hapa. Ni pale pale nilipoanzia na mimi. Kwa hiyo ni hivi. Unakuja kiduara chako hadi hapa. Sawa? Baada ya hapo unashuka unapima urefu. Nadhani urefu ule tumeshapima. Na kwa vile hii ni ndefu hatutopima hips sasa hivi. Sawa? Hips tutaipima baadaye tukishaunganisha hivi hapa kwenye kusawazisha pale tutakuja kupima hips. Kwa hiyo sisi hapa tutajitahidi tu tukate tuje tuishie tu maeneo fulani hapa. Sawa? Baadaye sasa ndio tutaishape hii nguo. Kuna swali? Sio unazungusha kichwa, kama kuna swali unauliza swali. Kuna swali? Umeelewa? Anafuta hii hapo uanze kupima wewe upya tena. Sawa? Kawaida ya mkono ni kama vile vile tunavyofanya shati. Kwanza kitambaa chako kinakuwepo hivi. Sawa? Unakuwa umekikunja mara mbili kama hivi. Alafu tena hapa unakikunja tena mara mbili kwa namna hii. Ukishakunja hivi sasa ndio unaanza sasa kufanya nini? Kupima vipimo vyako. Mkono wetu una urefu wa 10 na wa 21. Hii ni njia rahisi na nyepesi sana ambayo unaweza ukakata mkono kwa haraka zaidi. Sawa? Kwa hiyo hii inaweza kuchukua dakika chache sana kukata mkono kwa haraka. Kwanza tunaanza na urefu. Urefu ni 21. Kama ni 21 tutaongeza inchi moja ili iwe 22 kwa niaba ya kushonea. Sasa mkono mrefu wa shati, ukiangalia shati huku mbele huku huwa kuna bapa fulani limewekwa. Lile bapa lina upana wa kuanzia inchi 2 hadi 2.5, inategemeana, lakini mara nyingi huwa ni inchi 2. Hii inakuwa ni standard kidogo. Lakini kuna wale ambao wanataka mabapa makubwa ni 2.5 hadi 3. Sasa sisi hapa hii nguo kwa vile ni ya kike tutatia bapa ambalo ni ndogo sana tofauti na kawaida yake. Kwa hiyo sisi tutaweka bapa la 1.5. Sawa? Hii hapa 1.5 kuja hapa, hii ndio itakuwa ni bapa sasa. Kwa hiyo tunapima urefu wa mkono. Urefu wa mkono ni 21. Hii 21 tunaiongezea inchi moja kwa niaba ya kushonea. Sawa? Tunaiongezea inchi moja kwa niaba ya kushonea. Kwa hiyo sasa utakuwepo urefu utakuwepo hapa.